Bwana wa majeshi, wewe unayestahili sifa na utukufu, heshima na adhama viko mikononi mwako. Wewe unayewanyoshea watoto wako mikono na kuangazia nuru ya uso wako, walio gizani wapate kuiona nuru ya utukufu wako. Na leo Mungu umetuinua kwa mkono wako ulio mtakatifu, ulionyooshwa juu sana, unaotawala mataifa. Na sisi leo umetukumbuka, umetufuta machozi, umesema huzuni na kuugua kutatukimbia, na umesema tusihuzunike wala tusinung'unike, bali tufurahi katika Bwana siku zote, kwa maana furaha ni tunda la Roho ulilompa mwanadamu aweze kufurahia maisha chini ya jua, aweze kulitukuza jina lako kwa sababu ya furaha iliyoko ndani yetu. Na pale tunapokwenda kukushukuru kwa ajili ya matendo makuu uliyoyafanya kwa taifa letu la Tanzania, na pia kwa familia zetu, na hata kwa ajili ya taifa lako Israeli, jinsi umeweza kuwatetea na kuwapigania na kuweza kuwaaibisha maadui zao waliotarajia kuikandamiza na kuiangamiza nchi ya ahadi uliomwapia mtumishi wako Ibrahimu. Baba, kwa kuwa wewe unasema tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa wewe uliyetupenda katika Kristo Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante Mungu kwa wema wako na uaminifu wako na wingi wa fadhili zako, asubuhi, mchana na jioni, na hata tulalapo unatufunika kwa uvuli wa mbawa zako, unatuhifadhi na kututengemeza na kutuma malaika waweze kufanya kituo. Tunapotoka na kwenda kwenye shughuli mbalimbali, bado unaendelea kutulinda na kutupigania dhidi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unatulinda dhidi ya mashambulizi na mishale ya yule adui na tauni irukayo gizani na uwele upigao adhuhuri. Unatuponya na kila aina ya maradhi na magonjwa mbalimbali ambayo adui aliyakusudia. Baba, umetuponya na ajali, umetuponya na mashambulizi mbalimbali ya maneno ya adui zetu, na ukatuma mavu waweze kuwauma maadui zetu waliokuwa wakituotea na wale ambao walitaka kutuua na kutushambulia na kutuangamiza, umewafadhaisha na leo wamefadhaika. Ndio maana tuna furaha ya ushindi uliotushindia pale msalabani, na kwa kupigwa kwako tuliponywa. Na yeyote yule aliyekuja akiwa mgonjwa akutane na neno lako likapate kumponya. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru, amen. Nitasema maneno machache ili mwezi huu uwe hakika ya kula manono ya nchi. Maneno machache ambayo utayazingatia kama ushauri kwako, na usije ukapishana na hizo baraka ambazo Mungu amezikusudia zikupate mahali popote utakapokuwa. Amen. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi Ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Hayo ni maonyo ya Mtume Paulo kwa kanisa. Na mwezi huu ni mwezi wa kula manono ya nchi. Utaweza kujiuliza hayo manono ya nchi ni kitu gani? Na yanatoka wapi? Na kwa nini tule mema ya nchi au manono ya nchi? Ni kwa sababu ya utii wetu kwa Mungu ambaye yeye imempendeza aweze kukupa uhai, uendelee kuishi katika nchi ya walio hai na uweze kumshukuru kwa ajili ya mema yote anayoyatenda. Ukiona watoto wanazaliwa, ukiona watoto wanakuwa, wanaongezeka, ukiona mambo yako yanafanikiwa, ni yeye mwenyewe alikusudia ili uweze kufanikiwa. Alikusudia ili uweze kufurahi. Mungu amesema tusihuzunike. Na hata kama litakuja jambo la kukuhuzunisha, wewe furahi badala ya kuhuzunika. Furaha iwe kinyume cha kuhuzunika. Maana furaha ni tunda la Roho ambalo tulipewa pamoja na mambo mema ambayo tumeagizwa tuyatende. Unapotenda jema au unapotenda matendo mema, unaweka akiba ya furaha yako. Wema wako unalipa na wema wako hauwezi kuoza. Na Mungu anaangalia matendo yako zaidi kuliko mambo ya maneno ambayo tunayasema. Unaweza kusema nampenda Mungu lakini haumpendi Mungu. Unaweza ukasema nimeokoka nampenda Yesu lakini humpendi Yesu. Una shida mbalimbali ndizo zinazokupelekea uweze kutoa ushuhuda wa namna hiyo au maneno ya namna ile. Lakini Mungu haangalii jinsi ulivyo na wala haangalii maneno yako unayoyasema, anaangalia matendo mema utakayotenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wanakuzunguka. Leo tumeambiwa tufurahi siku zote, na ndio maana Mungu ameamuru manono ya nchi yawe juu yetu na umande wa juu uwe juu yetu ili tuendelee kufurahi. Na juzi tuliomba maji ya uzima yageuke kuwa chemichemi, yabubujike chemichemi za maji yaliyo hai ndani yetu. Furaha ni bubujiko. Furaha ni maji yaliyo hai yanayotoka ndani yetu. Ndani yako ukiondoa huzuni na hali ya manung'uniko, hali ya magonjwa itaondoka kwenye maisha yako. Magonjwa mengi yanasababishwa na hali ya mtu kufadhaika na pia kunung'unikia mazingira na maisha anayoyapitia na ugumu wa maisha anayopitia. Biblia inasema furahini siku zote. Ukisoma tena kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari mmoja tu, lakini kule chini kuna mambo mengine. Anasema hivi: hatimaye ndugu zangu furahini katika Bwana. Huyu Bwana gani? Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Tunafurahi katika Bwana ambaye ni Bwana Yesu, ambaye ametukirimia afya, uzima, amani na hiyo furaha. Yesu ndiye aliyeleta furaha duniani. Kipindi kile Biblia inasema wale waliokwenda katika giza, nuru kuu imewaangazia, na furaha inaanza kuja kwenye vinywa vyao, na ndani ya mioyo yao watashangilia kwa sababu furaha imekuja duniani. Na angalia katika kipindi hiki watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya Christmas au kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Na watu wanasema Yesu azaliwe moyoni. Yesu alishazaliwa duniani, akaja katika mwili, akafa, akazikwa na hatimaye akarudi kule mbinguni, lakini akasema sitawaacha ninyi yatima, bali nitawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakaa ndani yenu, atawapasha habari na atawakumbusha yale yanayopaswa kuyafanya. Haleluya.
Kwa hivyo kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, maana yake ni Roho wa Kristo anayeishi ndani yetu, ni Kristo mwenyewe anayekaa ndani yako ili aweze kuleta furaha kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa leo tunaenda kumshukuru Mungu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu gani? Sio kwa sababu leo ni Jumapili, sio kwa sababu leo ni juma la kwanza la mwezi wa kula manono ya nchi. Hapana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu siku zote ili tuendelee kuwa na furaha. Unapomshukuru Mungu, maana yake unatengeneza kichocheo cha furaha. Unajitengenezea mkondo wa furaha kwenye maisha yako. Ukiwa na huzuni na maneno ya kukashifu, maneno ya kuonea, maneno ya kufedhuli na kuambia watu. Kuna watu wengine hapa wanatoka nje huko wanaanza kuambiana maneno mabaya huko vyooni huko. So anakukuta pale chooni umevaa vizuri, sasa unaringa eh? Tutaona, tutaona. So unaniambia tutaona maana yake nini? Umekuja hapa kwa ajili ya kumwambia mwenzio kwa sababu amependeza. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. Unajiroga mwenyewe na huwezi kula mema ya nchi na wala huwezi kuyaona manono ya nchi. Wapendeni watu wote, wasemee maneno mengine mazuri, wabarikini watu. Waambieni watu maneno mazuri ya kujenga yenye chumvi. Chumvi inaponya wapendwa, na inahifadhi na kuleta radha. Kama ndimi zetu tutazitumia vibaya kwa ajili ya kuwakashifu wenzetu, eti kwa sababu tunawaonea, eti kwa sababu wamependeza, eti kwa sababu wanakaa na mwemezi au wanasali pamoja na mwemezi, hiyo ni mbaya. Lakini Mungu anasema tufurahi. Unamfurahia mwenzio jinsi alivyo na alivyopendeza, msifu, muinue, mwambie umependeza. Itachangia na yeye kufurahi, na yeye akwambie umependeza. Itajenga umoja na hatimaye Mungu ataleta baraka kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la Mungu, mwezi huu ni mwezi wa kula manono ya nchi. Narudia, mwambie jirani yako, mwezi huu ni mwezi wa kula manono ya nchi. Hata shetani apinge, tutakula manono ya nchi. Hata mapepo yapinge, tutakula manono ya nchi. Hata shetani azuie, Mungu ataachilia manono ya nchi. Mwambie mwezi huu ni mwezi wa baraka kwetu. Mwambie mwezi huu ni mwezi wa ushindi kwetu. Mwambie jirani yako, mwezi huu ni mwezi wa kula manono ya nchi. Na umande utakuwa juu yetu. Afya zetu zitaboreshwa zaidi. Maisha yetu yataongezeka na Mungu atatuongezea umri wa kuishi. Hata kama shetani alikuwa amepanga kesho ufe, kifo kinabatilishwa na hiyo hukumu inatanguliwa. Hata kama walikuwa wamefungua, wamechimba kaburi, hilo kaburi litawazika wajukuu zake na shetani. Wewe hautakuwa miongoni watakaofukiwa leo, kwa sababu bado una maisha ya kuishi ili uweze kumtumikia Mungu na kumfurahia Mungu kwa wema na fadhili zake. Haleluya. Tunaona kwenye kitabu cha Wafilipi pale aliposema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Andikieni mambo yale yale, hakuniudhi mimi, bali kwa wafaa ninyi. Sikiliza, ili uweze kula manono ya nchi, ule mstari wa pili anasema jihadharini, weka kidole, jihadharini na mbwa. Weka kidole, sema jihadharini na mbwa. Sema nitajihadhari na nini? Sio mimi ninayesema, Ni Mtume Paulo anawaambia Wafilipi. Sio hili kanisa la leo hapa ni la Wafilipi. Anasema jihadharini na nini? Jihadharini na watendao mabaya. Jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Yaani usijione kwa sababu ya uzuri. Kuna mtu mwingine anajiona mzuri, yani ameishia kwenye uzuri, mimi ni mzuri, we mrembo. Na ukiona mwanaume anakuambia we mrembo, anataka kukupiga.
Usikubali sifa za kijinga. Hata mimi ukiniambia baba umetoka leo chicha, hizo sifa za kijinga sizitaki. Wewe gusa kwenye mfuko niambie nenda nikanywe soda. Si ndio? Ninajua kabisa umenikubali, si ndio? Ehe, tujihadhari na mbwa. Sasa hawa mbwa ni watu gani? Ngoja niangalie hapa, mbwa ni watu gani hao? Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 15. Yaani hii Biblia ina maneno mengi. 22 mstari wa 15. Ehe. Tuanzie mstari wa ngapi? Ehe. Mstari wa 15, tutaenda mstari wa 16. Huko nje wako mbwa. Ehe, narudia. Huko nje wako mbwa na wachawi. Ehe, umeona? Huko nje wako mbwa na nani? Alafu na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Anapozungumzia mbwa, maana yake kuna walafi, kuna wakali, kuna wanaobweka, wanatubwekea kwa sababu ya hali zetu tulizonazo. Leo tunavaa nguo zinatukaa. Zamani ulikuwa ukivaa nguo unafanana kama lile limti la kulinda mpunga. Ni kweli sio kweli? Wengine akivaa viatu kama ameazima, ukipaka mafuta hayashiki mwili. Zamani huko tulikuwa tunafanana na hao wanaotamkwa na Yesu. Kuna wajikatao, kuna wanaotumainia mwili, kuna wanaotumainia pesa. Sisi tutamtumainia Yesu katika tumaini la wokovu tuliolipokea, ili tuendelee kula mema ya nchi, ili tuendelee kula manono ya nchi, tuendelee kumwamini huyu Yesu ambaye alikubali kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema furahini siku zote. Ukienda kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, jamani huyo mtoto mnyonyeshe. Furahini, Wafilipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Jambo la pili, upole. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Tukishajiepusha na hao mbwa na wachawi na wazinzi. Anapozungumzia wazinzi ni wale ambao wanafundisha Torati, wanaomkataa Yesu. Nilikuwa nasoma habari za yule aliyeponywa na Yesu. Baada ya kuponywa na Yesu, akaenda akanawa kwenye birika la Siloamu. Watu wakaanza kumhoji, nani aliyekuponya? Akasema mimi naamini ni Yesu aliyeniponya. Wakampeleka kwa Mafarisayo, wakasema aliyemponya huyu inawezekana sio mtu wa Mungu, atakuwa ni mtenda dhambi huyu, anawezaje kumponya mgonjwa siku ya Sabato? Kwa hiyo akamshikia bango. Na wewe unaweza ukashikiwa bango kwa sababu wewe huendi kwenye mambo yao, unakuja kwenye ibada. Haleluya. Unafanya kazi za Mungu, watu wanaona unafanya vibaya kwa sababu hujaingia kwenye mambo yao. Usiingiliane na mbwa wajikatao ambao wanaweza kukukatisha tamaa kwa ajili ya wokovu na tumaini ulilopokea. Sio mimi ninayesema. Huko nje wako nani? Kwa unapokuwa nje unaitwa nani?
Kwani mbwa wanalalaga ndani? Wanalalaga wapi? Kwa hivyo usije ukawa uweseme mwenyewe, sio mimi. Naogopa sana kukuita wewe hivyo. Biblia inasema huko nje kuna nani? Ili tuweze kula manono ya nchi lazima tuzingatie. Usiende huko. Usijichanganye. Na ukiona mume wako anakuleta anakushusha pale, mwambie siku zako ziko karibu za kuondoka. Mwambie kabisa. Mwambie siku zako za kuondoka ziko. Kwa nini usinyenyekee ukaja ukajishusha? Sawa, una biashara, una pesa, lakini kwa nini usiingie kwenye nyumba ya Mungu? Tukapiga magoti, tukasali, tukaomba, tukafurahi, tukarudi nyumbani. Zaburi 136. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wangapi wameona wanajeshi wa Israeli wakiimba kabla hawajaenda vitani? Anyie hamuangalii TV, hamuangalii mitandao. Wanajeshi wa Israeli au raia wote wa Israeli, kila mmoja anavaa combat, kila mmoja wakati wa vita. Na wakati wa vita ndio wanakuwa na umoja zaidi, wanaimba pamoja, wanaimba zaburi, wanaimba torati, wanamshangilia Mungu wa Israeli au Mungu wa Yakobo. Kwa sababu bila kumtaja Mungu wa Yakobo au Mungu wa Israeli watapigwa. Na wanahakikisha siku hiyo maandiko matakatifu wanayasoma na kuyaimba kama alivyoimba Daudi wakati anaenda vitani kumpiga Goliati. Sisi tunapopata matatizo tunaanza kulia, tunakimbia kujificha mashimoni. Biblia inasema Israeli walijifanyia mashimo kwa sababu waliacha kumtaja Mungu wakati wa vita yao, wakapigwa na Wamidiani. Sisi hatuwezi kujificha mashimoni, tutatoka nje na kuanza kushangilia kwa ajili ya wema wa Mungu anaoweza kutenda kwenye maisha yetu. Haleluya. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wanarifaa juu ya yale ambayo Mungu aliyafanya. Kipindi kile Israeli bado wako utumwani, na Mungu aliwaonyesha matendo makuu, akawaua wazaliwa wa kwanza kwenye nchi ya utumwa, na Mungu akawaambia watoke wakamtumikie Mungu jangwani, wakamwabudu Mungu jangwani. Na walipotoka Mungu akawaonekania. Wakati wana wa Misri wanakuja pamoja na mapigo waliopigwa na kuwaua wazaliwa wa kwanza, bado waliendelea kuwang'ang'ania hao mbwa wajikatao. Adui yako hawezi kukuachia, atang'ang'ana mpaka ahakikishe unafika mwisho. Lile alilolikusudia kukutoa duniani atalitimiza. Maana yake wachawi wao wakati tamaa wakawafuata wana wa Israeli mpaka pale kwenye bahari ya Shamu. Na walipoona mavumbi na magari ya mafarasi na majeshi yanakuja nyuma, wakaanza kulia. Wakasema, Musa, umetuleta jangwani tufie jangwani. Kuna wimbo unasema msifie jangwani wapendwa. Haleluya. Mungu hawezi kukubali ufie jangwani. Na mwezi unaokuja sio mwezi wa jangwani, na mwezi huu tuliopo sio mwezi wa jangwani. Na ndio maana Mungu ameruhusu manono ya nchi na umande uweze kushuka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaanza kunung'unika.
Wakaanza kulalamika, maana yake waliona jeshi kubwa la maadui zao wanakuja. Pamoja na kwamba Mungu aliwaonyesha matendo makuu, kwamba Mungu aweza kubadilisha hali ya hewa, Mungu anaweza akabadilisha chawa, Mungu anaweza akaleta nge, manini, mavyura, nchi ikajaa mainzi. Bado hawakukumbuka matendo makuu ya Mungu, waliendelea kulalamika na kunung'unika juu ya wale wanaokuja. Usinung'unikie yale yanayokuja au yanayokufuata au unayopitia. Wewe muangalie Yesu ambaye amefanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Na hatimaye Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema na kafimbo. Akasema piga maji. Alipokubali kutii kwa sababu ya fimbo aliyokuwa nayo, maji yakagawanyika, wakaanza kusafiri. Adui yako atakufuatilia kwenye njia zako, lakini hiyo njia sio ya kwao, hiyo njia ni ya kwako. Utapita tu wewe peke yako, wao wataangamia katikati ya njia hiyo. Na ndivyo Mungu alivyofanya. Nataka nikwambie hata wewe kuna watu wanakufuatilia, lakini watafia njiani. Aya ya ya ya. Watafanyaje? Watafia njiani. Wacha wakufuate, usikimbie, usijifiche. Wewe endelea kuonekana huku unaendelea kutangaza, mwambie fadhili zako ni za milele. Wewe uliwaua wa Misri wazaliwa wa kwanza, kwa maana fadhili zako ni za milele. Wewe ambaye ulimpiga Farao majipu, kwa maana fadhili zako ni nani? Za milele. Unaendelea mbele, wala usigeuke nyuma kuangalia yanayokufuata. Haleluya. Hata kama leo kuna njaa, usiangalie njaa. Sisi sio watu wa njaa njaa. Mwambie jirani yako, wewe sio mtu wa njaa njaa. Sijui njaa ya pesa, sijui njaa ya chakula, sijui njaa ya nini. Mwambie mimi sio mtu wa njaa njaa. Hamtaki eti? Hamtaki eti? Amekubali kwamba sio mtu wa njaa au bado ananuna. Sisi watu wa njaa. Kwa sababu sisi hatuishi kwa sababu ya mkate, hatuishi kwa sababu chakula kipo, tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Lazima mtakuwa hai. Amesema furahini siku zote. Amesema msihuzunike. Amesema ugonjwa, magonjwa na kuugua yatawakimbia. Huzuni na kuugua zitawakimbia. Na katikati yetu hakutakuwepo na tasa. Aliye tasa leo na aseme nina watoto wengi. Aliye mgonjwa na aseme mimi ni mzima. Ambaye amehuzunika aseme mimi nina furaha. Wewe utakuwa na furaha leo kwa sababu Mungu amekusudia uishi kwa furaha. Na umfurahie Mungu na uanze kusema furaha zake, fadhili zake ni za milele. Kweli Mungu ana fadhili nyingi ambazo ni za milele. Ingekuwa sio mimi, sio Mungu aliyenileta hapa, pengine wewe usingekuwepo. Ni kweli sio kweli? Kazi kubwa Yesu amefanya. Kweli ndio namuona kweli mimi ni mtu wa Mungu. Kama sio Yesu aliyenileta, wewe ungekuwa wapi? Leo angalia hata makanisa yamejaa. Kuna kijana kanahubiri, kameanzia kanisa Marunga pale. Kana mwezi mmoja. Kaliniambia juzi, kakanaambia tayari na watu 58. Kaangalie makanisa ya zamani ya FPCT sijui ya nini, bado watu ni 15, miaka 10 wako vile vile. Hilo hapo. Wako wangapi? Kahesabu pale. Kaangalie wako wangapi? Roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya Mungu hawezi kukupa maongezeko. Huwezi kuwa na watoto wa kuzaa, huwezi. We furahi tu, pokea wageni, pokea watu, wape kilichopo, tenda mema kwa ajili yao, Mungu ataachilia baraka. Unajua baraka ni moyo mzuri, moyo mwema. Ni roho mbaya. Wanangu wakati tunajenga hapo walienda kuomba maji pale. Akasema mnatoka wapi? Kwa Mwemezi. Si wapi maji? Sisi hatukuvuta maji hapo. Hayapo hapo. Tena sisi ya kwetu maji hata yakikata katika mji mzima yanashuka hapo. Wewe mfanyie mtu roho mbaya, aliyebarikiwa bwana amebarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Yaani ngoja nikwambie, acha mtu akuonee. Acha mtu akunyime cha kwake. Wewe endelea kumwamini Mungu, mtumaini Mungu siku zote. Tumaini Mungu. Tumaini. Kwa maana fadhili zake ni za, hawezi kuacha kukufadhili wewe. Katika vitu ambavyo Mungu anajali sana ni kuhakikisha mtoto wake anafurahi. Anafanyaje? Anafurahi. Hata mimi nyumbani nikifika nataka kuona watoto wangu sura zinafurahi furahi hivi. Najua baba kaja leo nyama zinakuja, baba kaja leo pilau itapikwa, baba kaja.
Sasa nyie baba zenu akiingia mnakimbilia uvunguni. Si ni kweli? Mababa wengine wanatisha, yani akifika ndani tu gaidi. Anavaa Idi Amin. Mungu sio Idi Amin, Mungu sio gaidi, Mungu ni mtu mwema. Anapenda na situfurahi kama anavyotufurahia. Ukisoma Biblia, Mungu anatuimbia nyimbo za furaha, za shangwe. Yaani Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi anafurahi, anaimba. Anasema nitawafurahia kwa kuimba. Kuimba tu yeye anaimba, anatushangilia. Na ndio maana ukiamka, unaamka leo mwepesi, mwili wako mwepesi, afya yako imerudi, maana amekufurahia. Ndio maana umeongezewa umri wa kuishi. Haleluya. Mwambie jirani, ukufi kesho. Mwambie jirani, ukufi kesho. Wala huwezi kuvunjika tena mikono, wala huwezi kuvunjika miguu, wala hutakuwa kilema kesho. Mwambie Mungu anakufurahia kwa kuimba. Na leo anataka ufurahi siku zote. Yaani ngoja nikwambie. Juzi niliwaambia hivi, nenda nyumbani kama una chakula uone kama hutakula. Mlikula mkula. Na wengine walikuwa hawana hata senti. Sema hawajagi hata kushukuru. Sijui mkoje nyie. Kuna watu hapa wamepona, watoto wao walikuwa na magonjwa mabaya angewaondoa kwa siku chache. Lakini sijaona wanakuja kushukuru hapa kusema jamani Mungu ameponya mtoto wangu bila gharama. Wamekaa tu. Wanasubiri afe ndio waje kulia hapa. Oh, Mungu alinipa mtoto sasa nashukuru ameondoka. We, unashukuru ameondoka amekufa. Shukuruni siku zote. Furahini siku zote. Katika mabaya yanayokuja wewe furahi tu. Furahi tu. Unajua kicheko na furaha ni tiba ya moyo. Ni nini? Tiba ya nini? Ya moyo. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuponya kama kufurahi. Kula, kunywa na kufurahi. Alafu ukapata na usingizi mzuri. Haleluya. Ukapata na mtu wa kukukumbatia, wa kukupenda. Na akakwambia nakupenda. Mtu mwingine hapa toka asubuhi hajaambiwa nakupenda. Mwambie jirani yako nakupenda, halo. Mwambie nakupenda, halo. Anasemaje? Maana mwingine toka asubuhi, toka jana hajaambiwa anapendwa. Yupo tu. Anashangaa shangaa, mimi mbona sipendwi? Unapendwa. Mungu anakupenda na ndio maana leo upo. Ndio maana unayasikia maneno haya. Sema ninapendwa na Baba. Amesema nifurahi siku zote. Haleluya. Alafu anasema shukuruni kwa kila jambo. Maana hayo ndio mapenzi ya nani? Unapopita kwenye magumu furahi. Amen. Furahi. Mungu ameruhusu yale magumu ya kufanye uimarike zaidi na uzidi kumtumaini na imani yako izidi kukua na kuongezeka. Pale ambapo Mungu atajitokeza, pale ambapo atafanya wepesi, pale ambapo atarahisisha magumu, pale ambapo mazito yatakuwa mepesi, pale ambapo magumu yatakuwa rahisi. Amen. Mwambie magumu yako yatakuwa mepesi Bwana. Mwambie yatakuwa marahisi tu Bwana. Amen. Anasemaje? Mwangalie uso, maana wengine hata hawajawahi kuangaliwa uso. Mwangalie uso. Mwangalie uso, kafurahi hajafurahi? Ana uso wa ndimu, uso mchungu eti. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nilikuwa naangalia kale ka nchi ka Israeli. Wilaya ya Kahama ni kubwa kuliko taifa la Israeli. Wilaya ya Kahama ni kubwa kuliko taifa la Israeli. Kutoka Jordan, taifa la Jordan kuja mpaka Mediterranean pale kwenye mji wa Gaza ni kilomita 85. Kutoka hapa kwenda Kakola ni kilomita karibu 76 au 78. Ukitoka Kakola uende mpaka Uloa namba 7 zinaenda kwenye kilomita karibu 200. Ndio urefu wa kufika Lebanoni, kuanzia Misri pale mpaka Lebanoni.
Kukatisha nchi hivi ni lisali moja tu, umeshafika. Hata lisali moja alifika, sisi tunaoendesha. Kutoka kwenda vile masaa mawili umemaliza nchi. Lakini lile taifa mpendwa, mahali ambako Mungu ameweka jina lake, yaani kwa udogo wao ni wakubwa sana kuliko lile nchi likubwa. Fikiria li Afrika lote, nchi la Afrika lilivyo kubwa. Kongo tu hii Kongo, yaani ni sawasawa na mataifa yote ya bara la Ulaya yote, ongeza na mataifa mengine, ni nchi limoja. Sasa ka Israeli ni kadogo tu, kanchi kadogo, lakini mle kuna watu wa hatari. Kuna watu kwa sababu wana Mungu ndani yao, na kwa sababu Mungu alishapanda jina lake mahali hapo. Mahali palipo na Mungu na mahali ambako Mungu amepanda jina lake ni mahali hatari. Na wewe kama Mungu amepanda jina lake ndani yako, wewe ni mtu hatari. Hawajali kwa uchache wao, hawajali kwa udogo wa nchi yao, hawajali. Na wewe usijiangalie ulivyo na mahali unakotoka, muangalie aliyepanda jina lake ndani. Wewe ni mkuu sana na Mungu tuliye naye ni mkuu sana kuliko waliye naye. Huko kuna mbwa, wana maardhi makubwa, wana mashamba makubwa, wana mapesa, wewe huna kitu. Wanakuangalia kamwenyewe kamweme zikenyewe haka. Wanakuita haka, lakini uliye naye ni mkubwa sana kuliko hako wanakokaona. Wanakuangalia kwa macho ya nyama, lakini Mungu anakuangalia kwa macho ya tofauti. Mungu anakuangalia kwa jicho la tatu. Anasema huyu ni mbarikiwa, huyu ni mtoto wangu niliyemjaza furaha, huyu ni mtoto wangu ambaye nimempa afya. Wakati wao unameza mavidonge masaa 24, wewe unafurahi katika Bwana. Wakati watu wanatangaza majengo yao, majumba yao, mapesa yao walionayo, wewe unatangaza jina la Bwana. Unalitaja? Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali wewe unalitaja jina la nani? Sasa imeisha. Sasa wanashangaa vita waliokuwa wameinuka, watesi waliokuinukia. Ukienda hospitali unashangaa manesi wanavyokushughulikia. Kwani wananijua? Usiseme wananijua. Yuko anayejulikana, yuko ambaye anajulikana, yuko ambaye amekuweka ili ujulikane wewe. Sio wewe, ni yeye anakutangulia mbele, anasawazisha kila mahali palipoparuza. Huyo ndio natakiwa umtumaini yeye, umfurahie yeye, na pia umshukuru tena. Haleluya. Tumesema mwezi huu tunakula manono. Hii. Sema hii. Kweli sio kweli? Tunakula hatuli. Waliokuonea watashangaa. Narudia, naongea pale pale wasisikie. Waliokuonea watashangaa kabisa. Mimi nakwambia, waliodhani kwamba utakimbia mji watashangaa, watakuona kila siku unaishi, watakuona kila siku unaishi, watakuona kila siku watoto wako wanaenda shule, wanarudi wakiwa wazima, watakusikia ulazwe hospitali. Mbona hatumsikiage akipeleka uji kila mara kuuguza uguza? Uliuguza wakati ule ukiwa huko nje. Huko nje kuna nani? Kuna nani? Sijasema mimi. Ni neno la Mungu limesema. Zamani tulikuwa tunateseka, tunapigwa baridi nje. Wewe sio kulala nje. Wewe sio malando yanayolala nje. Kwetu wanaita vilala nje. Ni kweli sio kweli? Malando yanapandwaga ndani? Nje. Sisi ni wanda wa wapi? Sisi sio kazi yetu kwenda kushinda wapi? Unazurura zurura huko. Wewe ni wanda wandani. Mimi wanashangaa sana. Mwanamke aliyeolewa Mwambie mwanamke aliyeolewa huwa anatulia. Anafanyaje? Ukikuta mwanamke anayetulia hata ngozi yake haina ukurutu. Haina nini? Ule upele upele ule wa joto, wa jua. Ngozi laini, anapaka mafuta, anakula vizuri, anatunzwa. Anakuwa pambo la nyumba. Lakini yule anayeshinda barabarani wakati mume anaye, kama wewe una mume, wewe sawa tu, hamna shida. Wewe pigwa jua, haina shida. Kwa sababu Mungu amependa wewe hivyo. Lakini Mungu atakuondolea huo upweke na ukurutu utaisha. Na Mungu anaweza akaamua kukupa amani ya ajabu sana kuliko hata walio na waume. Yaani Mungu huyu wa ajabu sana. Ngoja nikwambie. Yaani ili mradi ujue namna ya kutaja jina lake. Na ukasema kwa maana fadhili zake na ni za milele. Asema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, Israeli na aseme sasa. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, Israeli na aseme sasa. Si ni kweli? Bwana hajatutetea? Bwana ametutetea, hajatutetea? Wewe unapokuta barabarani hapa, si unakuta mabodaboda yamepaki wanaangalia mtu aliyekufa. Kwani wewe ulikuwa nani? Umempa nini Mungu amekuponya kwenye hizo? Tunapona hatuponi? Na unashangaa. Alafu nyinyi mnaopanda bodaboda, mwambie bodaboda atulize moyo. Atulize, muendeshe yeye, asikuendeshe. Mwambie pita huku pembeni, usiniendeshe katikati. Mwambie nishushe na hela yako sikulipi, shuka, katafute gari nyingine. Si akakuvunja miguu mpendo, ukaacha kula manono ya nchi. Na mwisho wa mwaka ndio mapepo yanafanya kazi. Utaona mabodaboda wanakimbia kama wameliwa na siafu. Ndio unamuuliza unawahi wapi? Mwambie unawahi wapi? Sawa sawa. Unatakiwa ule mema ya nchi. Huko nje kuna nini? Kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake aliwatoa Israeli katikati yao kwa mkono ulio hodari, kwa mkono ulionyooshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na yeye leo atakutoa katikati yao hao mbwa, hao wachawi, hao wazinzi, hao wajikatao, hao wanaokusema maneno mabaya eti kwa sababu ya kwamba umeokoka. Mbona haugui? Sasa unataka niugue? Hospitali zimejengwa kwa ajili ya majeraha na kwa ajili ya wanaokwenda kujifungua. Sio ukalazwe tena wakuongezea machupa ya damu. Hamjaelewa bado? Umeelewa? Hamjaelewa? Ukubali kabisa kufa kizembe. Usikubali kufa kizee. Unamwambia mimi mwaka huu ni mema ya manono ya umande. Simuona hapa kamvua kamenyesha kadogo, sio mvua hii, huu ni umande tu. Ni nini? Umande tu. Ardhi imeshapona na sisi tumepona. Angalia miili yetu iko vizuri, si ndio? Kwa sababu ya kale ka umande kameshuka. Ni baraka za Mungu, amependa sisi tuondoke kwenye ukame. Kukaukiwa. Kukaukiwa pesa nako ni matatizo. Kukaukiwa chakula ni matatizo, maji matatizo. Sasa Mungu amesema tushukuru na tufurahi. Kwa hiyo yale ambayo yalikuwa yanatutesa yataisha. Na mnaangalia hata umeme umeanza kurudi. Kelele za juzi tu za wabunge, watu wameanza kushtuka, kumbe tunafukuzwa. Wameambia wakatwe vichwa. Wewe ukisema mbunge anasimama anasema leo waliokula pesa wanaotufanyia hivi na umeme hauji wakatwe vichwa. Wasa tupeleke umeme si akatukata ya wanaweza akakatwa vichwa aisee. Haleluya. Sisi tuna hukumu hapa, unashangaa wanaitwa huko wananyongwa. Haleluya, wasinyongwe kwa sababu wameturudishia umeme, si ndio? Na maji si yamerudi, si ndio? Ehe, nchi yetu, ngoja nikwambie, hii nchi ni nchi nzuri sana. Tanzania ni nchi, pamoja na makelele yote, bado mambo mengine yanaendelea. Tunaendelea kula na kushiba. Tunamfurahia Mungu. Tunapata muda wa kuabudu. Nchi zingine hakuna kuabudu.
Saizi ingekuwa ni bunduki, mabomu, mnakimbizana. Sisi hakuna mabomu, hakuna kukimbizana. Haleluya. Ni kwa sababu ya Mungu ambaye ameipenda Tanzania. Inaitwa nchi ya amani, nchi ya watu wema. Hakuna watu wema kama mimi. Nimesafiri, nimeenda Msumbiji huko. Yaani mtu kama hakujui, hakujui. Hawezi kukusalimia wala hakuulizi kama hasikii unaongea lugha yake. Sisi hapa akija hapa nani Mnyarwanda mnakaa naye. Hata kama anaongea Kiswahili cha kubabaisha babaisha, ndugu yangu tu. Kwani tunatofautiana ni si wote si ndugu tu. Hata kama ametoka Rwanda, Burundi, wote ni ndugu tu. Akitoka Kenya ni ndugu tu. Sisi tunapokea tu. Ila watu wa immigration wanaangaliaga pua. Immigration wasumbua sana watoto wa watu. Haleluya. Wana Mungu, wana wa Mungu, tutende nini? Tutende nini? Mema. Na Biblia inasema tusiache kuwafadhili wageni. Ukimpokea mgeni maana yake umempokea malaika. Wapokee wageni, waelekeze njia, wape chakula wale washibe, alafu waelekeze njia ya kuondokea. Usiwapige, usiwadhulumu, usiwanyang'anye. Kuna dada mmoja alikuwa anaabudu hapa. Sasa hivi alishakufa. Sitaki nimtaje, wengine wanaweza wakamkumbuka. Walikuja watu wawili ofisini wakamleta. Mmoja Mnyarwanda, mmoja Mchaga. Wote hawa amewakopa pesa. Na mwingine watatu naye amemkopa pesa mamilioni. Mama wa watu ni mzuri ukimuona, lakini ni jambazi. Haogopi kuchukua hela za watu na kuwadanganya nini na nini. Unajua na wanawake nyinyi mnakaa dawa sijui. Wazee wote wale wana familia zao, lakini wote aliwaweka kwenye kiganja hapo. Huyu akaja kivyake anamdai si milioni ngapi, huyu mwingine anadai. Sasa mimi kwa sababu walimleta pale, wakaanza, akasema twende kwa baba. Wakaandikiana, mtalipa, baba ndio mdhamini sasa. Siku moja mimi nikaa natoka Bukoba majira kama ya saa 7 hivi, saa 7 au saa 8 hivi, nikamuona anakatisha barabara. Hey, mwanangu vipi? Akasema siku hizi nilihamia migodi ya huku pale Masumbo, kuna migodi gani huko Nyakafuru? Basi mgodi wa huko alishamnyang'anya, nenda mahakamani akashindwa, akamnyang'anya, kakimbia Nyakafuru. Vitu vya watu hakulipa, pesa hakulipa, basi kana. Sasa alipata ugonjwa gani? Sasa aliugua kansa ya nini? Niliona mtoto wake amekuja kuchukua hati ya nyumba aliyokuwa amewekeza pale. Kafa mama yako. Kafa. Haya, unadhulumu watu bado hata umri hujafikisha miaka 60. Unakufa kwa ligonjwa la kukutesa, unaoza, kizazi kinaoza. Hata hakuna daktari anaweza akaponya kizazi. Yupo, lakini Yesu, Yesu, sema Yesu. Sema Yesu anaweza akaponya. Ili mradi ukubali kurudi kwa Yesu, si ndio? Wana wa Mungu, ili Mungu akuongezee maisha mazuri, akupe maisha mazuri, uwe mtu laini, mpole, mwanana, muungwana. Usilipe mabaya kwa mabaya, lipa wema kwa ubaya. Mahali popote ambako mtu anakutendea mabaya, wewe mpe, mlishe. Biblia inasema mlishe, si ndivyo Biblia inavyosema? Adui yako mpe, mpende, akiwa na njaa mli. Sasa wengine sasa wameshakasirika, wasema jamani, mimi adui yangu amenifanyia hivi, kanilogea mtoto kafa. Wewe mpe chakula, usiweke sumu, mpe chakula. Kama ana mavazi yuko uchi, mvike. Ndio Biblia inasema furaha yako itatimilizwa. Yesu anasema hamjaomba ili furaha yenu iwe timilifu. Utaomba furaha yako itakuwa timilifu kwa sababu umetimiza haki yote ya kuwalisha maadui zako, ya kuwavika maadui zako.